Tu tuweze kujua, lakini pia tuone ni yapi matamanio yake katika huu uzinduzi wa leo. Dada, habari za leo?
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje wenzio wanapokuwa wana perform alafu unabaki unawashangaa?
Nafurahi tu.
Okay. Unajifunzaje pindi tu wenzako walipoanza maandalizi ya albamu, mwishowe wanafikia hatua ya kuzindua aliyakuwa haupo nao?
Mwanzoni nilikuwepo.
Okay.
Audio video nilikuwepo. Sema tu kwenye uzinduzi ndo mambo yakawa yamebadilika.
Kwa nini amebadilika ghafla tu?
Kwa nini amebadilika? Niliolewa, kwa nilivyoolewa sikupata nafasi ya kuja kuzindua.
Au kupata nafasi kwa maana ya mzee baba pale kakuzuia au kujisikia kuwa pamoja nao kwa sababu ushaondokana nao au vipi?
Hapana, sio kwamba wamenizuia.
Okay.
Nijisikia tu iwe hivyo eh.
Umejisikia. Na utakaposikia sauti yako anaitokezea mtu mwingine pale ndani, wewe utajisikiaje?
Hiyo ni kawaida, inatokea.
Kwa nini iwe kawaida aliyakuwa upo mzima mzima yani?
Mi kwangu nahisi ni kawaida.
Okay.
Japokuwa nipo lakini ni kawaida tu, inawezekana sana.
Ulivyopewa taarifa kwamba wanaandaa uzinduzi tarehe 16 mwezi wa 9, kitu gani kilichokujia kichwani?
Kama kitu gani?
Kama mapokezi ya taarifa.
Nilipokea vizuri kama vile ambavyo ningeweza kupokea kama bado nipo na hii, nipo huko kwenye kwaya.
Okay. Hisia zako ni kitu gani ambacho kimekuja moja kwa moja kwenye hisia kwamba yani hivyo, yani tunataka tujue mudi gani ulikuwa nayo hadi taarifa ikaja ikakutoka hivyo, mwisho wa siku anakuja na kupa aliko.
Mudi, mimi nahisi mudi ulikuwa uko vizuri tu.
Okay.
Hata nilivyoingia nimeona tu kawaida, sijachukulia chochote kibaya.
Wewe kama wewe umehisi umewaachaje kundi lako baada ya kuolewa? Ina maana baada ya kutokuwepo kwako pamoja nao.
Mimi sijaona chochote kibaya baada ya mimi kutoka.
Okay.
Nahisi wako vizuri, japokuwa nimetoka. Nahisi wako vizuri kwa sababu unajua kila kitu na wakati wake na muda wake. Wapo ambao wanakuja na wengine wanaondoka.
Okay.
Kwa hiyo mimi kuondoka kwangu nahisi matokeo yatakuwa tu ni mazuri. Hakuna chochote kibaya kitakachotokea. Yeyote ambaye anazidi kuendelea kuangalia azidi tu, kwa sababu bado kundi liko vizuri na imani nalo. Kwa sababu mimi najua lilivyo.
Okay.
Kwa hiyo nina imani nalo, japokuwa nimetoka, na imani nalo watafanya vizuri zaidi ya vile nilivyokuwa ninavifanya.
Kutokana na umaarufu wako, alafu ukiwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, wakati mwingine tunakuita mvuta watu au mvuvi, kwamba watu watoke kwenye tabia zile hatarishi, lakini pia waweze kujiunga kwenye ili wigo la Yesu Kristo, si ndio? Lakini kuna skendo ambazo tunatamani leo watu waweze kuzijua dhahiri. Kwa nini ulifanya maamuzi ya kuolewa na Muislamu?
Mimi?
Wewe
Kaso mimi.
ni nani?
Mimi sijui.
Kwa nini mume wako ni mshiriki wa dini gani?
Naivera.
Naivera. Kwa nini ukutamani kumpata maeneo yale yale ya nyumbani?
Hiyo haikuwa ni bahati yangu, haikunitokea.
Okay.
Ingetokea basi tungefanya hivyo hivyo, lakini kwa kuwa vile haikutokea ikawa hivyo.
Kumbe mume wako sio Muislamu isipokuwa ni Mkristo. Japo tu madhehebu ndio yametofautishwa.
Yes.
Ndugu zetu wanatafuta zaidi ya milioni 20. Ambako nadhani kipindi mnaandaa pia na wewe ulitambua hilo kwamba tunaandaa hichi kwa lengo la kupata kiasi gani cha fedha. Imefikia hatua hamko naye pamoja. Wewe kama wewe na kwa mapenzi mema ulionayo kuelekea Tumaini Choir, kiasi gani umekiandaa?
Mimi nahisi kama vile ni siri yangu. Nitatamka pale pale kwa mbele. Kama mna nafasi mnaweza mkaenda pale tu mkachukua matukio ya hela.
Yaani unaonaje tu kija kuwachangia binafsi milioni 12 wakajaribu kujishebedua nazo hizi?
Natamani, lakini kwa uwezo nilionao upo down sana.
Okay.
Siwezi nikafikia eti milioni 10 sijui 10 na ngapi. Lakini ningekuwa nina uwezo ningeitoa hata zaidi.
Lakini ukiangalia kuanzia chini hadi juu, si ndio? Gharama tu zilizofanyika kwa huu muonekano sio chini ya milioni 2.
Unafikiri?
Sawa? Sasa haya, katika kuwa support una support kiasi gani? Hilo tu ndio tunatamani tulijue kabla yani.
Nahisi nimesema kwamba hivi kama mna nafasi unaweza kaenda pale, kile nitakachokitamka basi utakichukua alafu utanani.
Okay. Na wewe kama wewe unafikiri lini utakuja kujiunga tena na makundi ya uimbaji kwa ajili ya kuendeleza kipaji ulichonacho na karama ulionayo?
Sasa hivi mimi naimba.
Wapi?
Sasa hivi naimba Naivera.
Kwa pale unaendeleza, si ndio?
Hata hivyo naimba vya kwangu binafsi. Sio kwamba nimekata, naimba.
Okay. Katika swala zima la uimbaji binafsi, mtu akitamani kufanya na wewe kolabo, Ni taratibu zipi ambazo labda anatamani zinatakiwa zifuatwe ili kuhakikisha kwamba hilo swali limekaa katika mkao mzuri?
Sasa hivi nina mtu ambaye ana mwongozo sasa hivi wa maisha yangu, ila tuachane kwanza na Mungu. Kuna mtu sasa hivi ni kichwa kwangu. Kwa sio mambo mengi. Inawezekana mtu akamuita wakaongea, ni maongezi tu, si binadamu.
Ni mtu gani ndio watu wanatamani wamjue, mtu gani ambaye anamfanyia kuwa yani ambaye mtu hadi imefikia kuwa kichwa, yani huyo mtu ndo anatamani ajulikane?
Ni mume wangu.
Kwa hiyo ili watu waweze kupata, lakini pia kuweka mambo sawa, lazima umuone mume wako wewe.
Ndio.
Wewe ukiwa ni mke wake wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Kuna mashabiki zako, lakini pia kuna watu ambao ni wapenzi sana wa Tumaini Choir. Neno gani kwao?
Nawapenda. Sasa hivi Tumaini Choir wanazindua albamu. Wawe tayari. Kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Alafu kuna watu wanafuatilia Mauzo Classic ambapo pia tunafanya mahojiano moja kwa moja na wewe. Unawaambiaje na wenyewe kuhusiana na Mauzo?
Mauzo hii inaweza. Wapo watu wazuri, watu ambao wanajielewa. Kwa fuatilieni Mauzo hii Classic kama vile walivyosema.